بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Ikiwa ni tarehe 10 mwezi wa Dhulqaada mwaka 1438, katika darsa ya al-Manzuma al-Mimiyya fi al-Wasaya wal-Adab al-Ilmiyya للشيخ العلامة حافظ بن أحمد الحكمي رحمه الله، بشرح فضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله. Tulifikia katika ubeti wa 224. قال الناظم رحمه الله: لا تعجبن به يحبط ولا تره في جانب الذنب والتقصير والنعم. الشيخ حافظ الحكمي رحمه الله تعالى kabla ya kutaja huu ubeti alitaja mambo manne ambayo ni wajibu juu ya kila anayefanya ibada kushikamana nayo. Akataja al-ikhlas was-sidq wal-isaba wa hadhm an-nafs. Anapofanya amali mwanadamu lazima awe na ikhlas, aifanye kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, ndani yake kuwe na as-sidq, awe mkweli katika amali anayoifanya, na hili pia jana tulizungumzia. Kadhalika al-isaba, iwe amali zake zimeambatana na mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na jambo la nne, hadhmu nafs, bimaana ile nafsi kuikandamiza isiwe itajiona kuwa imefika, haina upungufu. Lazima siku zote uwe na dhanna mbaya na nafsi yako ili uzidi kufanya amali. Lakini pale unapoidhania vizuri nafsi yako ukajiona kuwa kile unachokifanya chatosha, wakati ule ndio unapoangamia. Baada ya kutaja hapa, akagusia jambo ambalo ni katika sababu za kuharibu amali za Muislamu, kusema la tu'jabanna bihi yuhbat wala tarahu fi janib adh-dhanbi wat-taqsir wan-ni'am. فقوله لا تعجبن به أي بعملك مهما قدمت من أعمال من صلاة وصيام وطلب للعلم وحفظ للقرآن وغير ذلك من الأعمال الصالحة فلا تعجبن بها. Usijione kwa amali ulizozitanguliza vile zitakavyokuwa amali zako katika swala, saum, kutafuta ilmu, kuhifadhi Qur'ani na mengineo katika mambo ya kheri na amali nyinginezo katika amali njema. Usijione na amali unazozifanya. وقد تقدم تحذير الناظم رحمه الله من العجب وأنه يجترف الأعمال. Na tulitangulia katika abiyat huko nyuma kuzungumzia kama alivyoeleza An-Nadhim rahimahullah namna kule kujiona ujub kunavyofagia amali za Muislamu na kutombakishia chochote. Wa qawluhu yuhbat لأن العجب يجترف الأعمال ويبطلها ويحبطها. Dhambi ya ujub, ujub ni kule mtu kujiona akafanya amali kisha akaona mimi nimefanya kweli kweli hapa.
Akajiona amfanyia Allah subhanahu wa ta'ala fadla, kumbe maskini hajui zile amali anazozifanya faida yake yarejea kwake mwenyewe, Allah hana haja nazo. Kwa hiyo akawa yuwajiona, akawadharau wengine, ajiona yeye amefanya makubwa sana. Kule kujiona ni sababu ya kufagia amali zote na kuzibatilisha na kuzifanya zisikubaliwe hata mmoja mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, waliyadhu billah. Qawluhu wala tarahu fi janibi adh-dhanbi wat-taqsiri wan-ni'ami, ay la tarahu shay'an fi janibi adh-dhanbi. Amali unazozifanya ukizitizama na madhambi unayoyafanya utakuta si chochote, si chochote. فإذا أعجبك عمل من الأعمال الصالحة التي قمت بها تذكر ذنوبك التي اقترفتها. هذا أولا، هذا أولا. Ukiwa wajiona kwa amali fulani njema ulizozifanya, amali yoyote njema uliyoifanya uiona kubwa, kumbuka madhambi uliyoyafanya. Ukikumbuka madhambi uliyoyafanya utaona kuwa bado hujafanya chochote, bado hujafanya kitu. Sababu madhambi mwanadamu anayo mengi tu, yahitaji istighfar na kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo mwanzo kabisa tizama taksi au madhambi uliyofanya. ثانيا تذكر أنك مقصر حتى في هذا العمل الذي أنت معجب به. Kumbuka kuwa una upungufu kama mwanadamu hata katika hii amali ambayo wajiona ndani yake pia ina nini? Ina upungufu, huwezi kuileta kwa ukamilifu. لأنك مهما حاولت أن تكمل العمل وتتمه لا تسلم من التقصير. Vile utakavyojaribu kufanya ibada kikamilifu huwezi kusalimika kutokamana na upungufu. Ni jambo ambalo liko, na ndio ukaona Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada nyingi mwishowe hutuamrisha kuleta istighfar. Tunapomaliza haji wastaghfirullah, pia tunapomaliza swala nastaghfirullah, tunapomaliza ibada yoyote ile tuamrishwe tukithirishe istighfar. Kwa nini? Kwa sababu tuna upungufu katika ile ibada tuliyoifanya. Na katika sifa za watu wema, kanu qalilan min al-layli ma yahja'un, afanya ibada huyu usiku, kisha inapokaribia alfajiri, wa bil ashari hum yastaghfirun. Tizama, ni kana kwamba walikuwa katika dhambi wafanya, hawako katika dhambi, wafanya ibada usiku, lakini ikifikia wakati wa ashar, karibu kuingia katika wakati wa alfajiri, hum yastaghfirun, waleta istighfar kwa wingi. Tizama, kana kwamba walikuwa katika maasi, na wallahi hawakuwa katika maasi, walikuwa katika ibada, lakini bado wajiona wana upungufu hata katika ile ibada wanaomwabudu nayo Allah subhanahu wa ta'ala. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam khairu khalqillah, walikuwa masahaba wakihesabu katika kikao kimoja akthara min 100 istighfar, zaidi ya istighfar 100. Bali Mtume sallama alihimiza na kusema, kuambia masahaba wamuombe istighfar Allah subhanahu wa ta'ala na kusema fa inni astaghfiru fil yawmi 70 marra, mimi naomba istighfar kwa Allah kwa siku moja mara 70. Na hii idadi ya watu katika lugha ni zaidi. Sasa ikiwa Mtume sallama ambaye ndiye mkamilifu zaidi katika kufanya ibada, ndiye mcha Mungu zaidi katika watu wote, na pamoja na hayo aomba istighfar kwa wingi, kwa kuwa ahisi bado ana upungufu katika kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Wa huwa khairu khalqillah alayhi salatu wassalam. Thalithan, تذكر أن نعم الله سبحانه وتعالى عليك لا تعد ولا تحصى. Amali yako ikikuonyesha, ikikufanya ujione, kumbuka neema za Allah subhanahu wa ta'ala Ambazo huwezi kuzidhibiti idadi yake. Wa minha a'maluka as-salihah fahiya minnatun min Allah wa tawfiq. Hata ile amali njema wewe unaoifanya, subhanallah, wallahi ni fadhila ya Allah, ni neema ya Allah. Ile ambayo wewe wataka kujiona ndani yake, pia ile ni fadhila Allah amekupa. Wangapi katika watu ambao wako katika dalal na wewe Allah amekuongoza. Allah subhanahu wa ta'ala, man yahdi Allahu fahuwa almuhtad wa man yudlil falan tajid lahum awliyaa min duni. Kwa hivyo ikiwa ni uongofu, wallahi si kwa uwerevu wala akili ya mtu, ni neema mahad na fadhila mahad kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na ile tayari nini? Ni neema. Kwa hivyo ikiwa wafanya ibada ya sala, ibada ya saum, ibada utakayoifanya, ujue kuwa ile ibada yenyewe nini? Ni neema kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo kwa nini ujione na wewe wazunguka katika neema na fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala? Mwanadamu hakuna kitu utakifanya wewe utajigamba, kwa sababu yote unayoyafanya ni kwa fadhila ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ayuha al-insanu ma gharraka bi rabbikal karim alladhi khalaqaka fasawwaka fa'adalaka fi ayi suratin ma sha'a rakkabak. Shabada yote mwanadamu ajiona hakuna kama yeye, na ikiwa atafanya ibada bado ajiona katika zile ibada kwa yeye amefika. Ndio yule mmoja katika Banu Israil alipomuona mwenzake ni muqassir katika ibada, ana upungufu mkubwa. Siku alipokufa yule mwenzake akasema, wallahi la yaghfiru Allahu li fulan, wallahi Allah huyu amsamehe, huyu Allah amsamehe, wallahi Allah amsamehe. Huyu amejiona kuwa yeye ni mbora, ana amali njema, akajiona kuwa yeye ni mbora zaidi kiasi cha kuwa yaweza kusema kuwa Allah msamehe, wallahi. Allah akasema, man dha alladhi yataalla alayya an la aghfira li fulan, nani anayeapa yataalla ala Allah kuwa mimi sitamsamehe fulani? Akamwambia malaika, fashhadu anni qad ghafartu lahu, shuhudilieni mimi nishamsamehe. Wa ahbattu amala, na amali za yule anayejiona zote nimezikataa, sina haja na amali zake. Tazama ujub ilipompeleka huyu mtu kujiona tu, jiona mimi zi amali nilizozifanya kuna hajui kuwa amali anazozifanya pia nini ni neema min Allah subhanahu wa ta'ala. يوضح ذلك ما جاء في الصحيحين من حديث أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لن ينجي أحدا منكم عمله, hakuna yoyote kati yenu nyinyi ambaye amali yake ndiyo itakayomuokoa. Hakuna, hakuna ambaye amali yake eti ndiyo itakayomuingiza peponi. Ni rehma za Allah. Nyote, Mtume sallallahu alayhi wasallam, nyote, hakuna hata mmoja ambaye amali yake ndiyo itakayomuokoa, hakuna. Qalu wala anta ya Rasulullah, hata wewe ya Rasulullah, hata wewe pia. Wasikize watu wa ghuluu, mijisufi ile ya kupita mipaka na kusema kuwa mawalii wamuingiza wanayemtaka peponi na wanamtoa wanayemtaka motoni, wakamuingiza wanayemtaka motoni na kumtoa, kama wanavyosema alayhi min Allah ma yastahiq hadha ad-dall al-mubtadi' as-sufi al-ghali, azungumza maneno kama haya. Huyu khairu khalqi la, ikiwa kuna wali hakuna anayemshinda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hakuna. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam auliza na masahaba, wala anta ya Rasulullah, hata wewe pia huingii peponi kwa amali yako ya Rasulullah. Qala wala ana, subhanallah, wala ana, hata mimi pia siingii peponi kwa amali yangu, illa an yataghammadani Allahu birahmah, isipokuwa Allah akinifunika kwa rehma zake. Hadha khairu khalqillah sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam mimi mwenyewe siingii peponi isipokuwa kwa rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Kutakuwa na mtu kweli aweza kumuingiza anayemtaka peponi Ama kumtoa anayemtaka motoni, kumuingiza anayemtaka motoni, wapi? Wapi awe mbora zaidi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Wapi? Ama mutarudi katika itikadi zenu za kale, maanake masufi katika itikadi zao za kale wali ana daraja ya juu zaidi kuliko mtume. Na ndio maana Umar bin Hafidh akasema kuwa maulama katika ummati Muhammad ni wabora kuliko mitume katika Banu Israili. Haya maneno mmeyasikia akiyazungumza mwenyewe. Hili jisufi linaloletwa hapa, hii mijitu ya kutupwa pipani ndio uletwa huku kwetu. Urabbi, mijitu iliyo na itikadi chafu, i'tiqadat batila, ndio tuletewa sisi zibala hapa, ndio mazbala, ndio mapipa ya kupokea kila itikadi chafu. Watu ambao huko wanakotoka hata habari watu hawanayo. Yaani mtu mpaka kusema kuwa ulama wa ummati Muhammad ni wabora kuliko mitume wa Banu Israili, kisha akatoa kisa ati ndoto, tena akizungumza funga na macho shadhile. Ya akhi ittaqillah fi nafsi khafu Allah. Azungumza maneno gani huyu? Asema katika ndoto alikuwa amekaa Musa na Mtume Muhammad sallam, akaja al-Imam al-Ghazali. Imam al-Ghazali alikuwa mtasawif kiasi fulani. Sema al-Ghazali alipokuja pale, Musa akamuuliza masmuka, akasema Muhammad. Muhammad bin man bin Muhammad bin man bin Muhammad. Sema la, akamuuliza ismak min, akamwambia Muhammad bin Muhammad bin Muhammad, sijui nani ngapi, Muhammad ngapi huko. Kisha ndio aje al-Ghazali akamwambia inma sa'altuka an ismik, mimi nakuuliza jina lako, sikukuuliza babako babu yako na nani. Yeye anavyosema, yani yeye anavyosema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akamwambia Musa, hata wewe pia uliulizwa ma tilka biyaminika ya Musa, ukasema hiya asaya atawakkau alayha wa ahushu bi ala ghanami waliyafia maarib ukhra. Kwani uliulizwa yote hayo? Uliulizwa tu mkono wako hapo una nini? Mkono wa kulia, ungesema hiya asaya. Hati akasema sadaqta ya Muhammad, sadaqta. Jamaa kwetu kule, sadaqta wallahi ulama ummatik aula minna nahnu anbiya bani Israil, yani wao ni bora. Angalia dalili inayotolewa nini? Ni ndoto. Mtu anaota ndoto ndiyo dalili. Ikiwa wathibitisha wao kuna mawalii bora kuliko mitume, sasa hiyo ni yao, sisi hatusemi hivyo. Sisi tunasema kuwa hakuna watu wa bora katika wanadamu kama mitume wa Allah, na mbora wao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bali mbora wa viumbe wote Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hakuna zaidi yake. Na yeye asema haya, wala ana illa an yataghammadani Allahu birahmatin, fahuwa salawatullahi wasalamu alayhi akhsha an-nas wa akmaluhum ubudiyatan lahu subhanahu wa ta'ala, yaqulu hadha fakayfa bighayrihi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiye mcha Mungu zaidi katika watu wote. Hakuna anayeweza kumcha Allah zaidi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, vile atakavyofika katika ibada hawezi. Inni akhshakum lillah, inni atqakum lillah. Mtume sana anasema mimi namcha Mungu zaidi kuliko nyinyi. Huwezi kufika daraja ya Mtume sallam katika kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, na asema maneno haya, kaif bina nahnu, sisi tuko wapi? Swala zenyewe tuziswali fikra huku huku, leo huyo swala yenyewe amalizika, tolewa salamu mtu, huyo swali mbili ama tatu ama nne hatujui. Kisha juu yake mtu, mimi bwana nenda tu kule piga swala tano mimi kwa jamaa bwana, sina wasiwasi kabisa, peponi nenda. Wewe usifanye mchezo. Hii ujub ni katika sababu ya kuharibu amali za mwanadamu. فإذا تفكر في مثل هذه المعاني التي أشار إليها الناظم يذهب عنه العجب بإذن الله سبحانه وتعالى. Mtu akifikiria mambo haya aliyozungumza Nadhim rahmatullah alayhi, ile ujub itaondoka katika nafsi yake biidhnillah ta'ala, biidhnillah ta'ala. قال العلامة ابن القيم، ابن القيم رحمة الله عليه asema: ومن تأمل أحوال الصحابة رضي الله عنهم وجدهم في غاية العمل مع غاية الخوف.
Mwenye kuzingatia hali za masahaba radhiallahu anhum atawakuta masahaba wamefika upeo katika amali, fanya amali kubwa, lakini wamefika upeo katika hofu pia, kujiogopea amali zao zisikubaliwe na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa nahnu jama'na baina at-taqsirain, sisi tumekusanya taksir mbili, baina at-taqsir bali at-tafrit wal-amn, tumekusanya vitu viwili. At-tafrit katika amal tuna upungufu, na upande wa hofu hatuna hofu, tuna amn, tuna amani kuwa sisi tushafika. فهذا الصديق يقول وددت أني شعرة في جنب عبد مؤمن، ذكره أحمد عنه. أبو بكر الصديق رضي الله عنه أسيما natamani na ningependa sana niwe mimi ni unywele tu katika mwili na kiwiliwili cha mja mu'min, mimi niwe ni ule unywele wake wa yule mu'min, si Abu Bakar. Abu Bakar as-Siddiq asema natamani lau kama mimi nitakuwa ni unywele katika mwili wa mu'min, si chochote, unywele tu, labda ningeokoka na adhabu ya Allah kuwa mimi ni unywele katika mwili wa mu'min. Huyo Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu anhu sema maneno. وذكر عنه أيضا أنه كان يمسك لسانه ويقول، نبي وتاجا kwa Abu Bakr as-Siddiq alikuwa akiushika ulimi wake huku yosema hadha alladhi awradani almawarid, huu ulimi umenipeleka mahali pabaya kila aina ya sehemu za ajabu ajabu, huu ulimi. Wa huwa as-Siddiq al-akbar radiyallahu anhu arda. Wa kana yabki kathiran wa yaqulu ibku fa in lam tabku fatabakau, alikuwa akilia sana, hakuna mfano wake Abu Bakar katika kulia na masahaba, mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akiwaambia wake zake, muru Aba Bakrin falyusalli binnas, muamrisheni Abu Bakar ili aweze kuwasalisha watu. Aisha alikuwa yuwajua hapa babangu akianza kuswalisha atapewa jukumu la uongozi, na jukumu la uongozi ni zito, itakuwa hivi itakuwa vile. Akawa atumia hila kumwambia Mtume sallama, inna Aba Bakrin rajulun bakka, Abu Bakar ni mtu yualia sana, na ni kweli alikuwa akilia sana. Idha qaraa lam yusma, akianza kusoma Qur'ani tu nyuma hakuna mtu atasikia. Si siku moja, siku mbili, daima maisha yake yuko hivyo. Akisoma Qur'an pale pale kilio cha mjia. Huyo alikuwa yuko vipi katika kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, radhiyallahu anhu arda. Kusema Bakka yani ni jina lake la yule mtu ambaye yualia sana sana, yekulia kidogo tu yuathirika, yualia, radhiyallahu anhu. وكان إذا قام إلى الصلاة كأنه عود من خشية الله عز وجل, akisimama katika swala utafikiri ni kigongo kimesimama, hakitikisiki kwa kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala katika swala. Wa utiya bitairin yuqallibuhu thumma qala, akaletewa ndege amewindwa, akaanza kumgeuza yule ndege akasema, ma sida man sida wala quti'at min shajaratin illa bima dayat min at-tasbih. Hizi ni athara kuwa hakuwindwa mnyama aliyewindwa wala mti haukukatwa uliokatwa isipokuwa kwa kufanya upungufu katika tasbih. Ni athara. Walamma ihtudhira qala li Aisha, alipofikiwa na ihtidhar maut, akamwambia Aisha, ya bunayya inni asabtu min mali almuslimina hadhihi alabaa wa hadhihi alhilab wa hadha alabd faasri'i bihi ila ibn al-Khattab. Mimi mmepata katika mali ya Waislamu vitu vitatu: ibaa, yani ile jubba aliyokuwa nayo, na kile chombo cha kukingia maziwa mtu anapofanya nini, anapomkama maziwa mbuzi wake, na mtumwa mmoja. Hebu jamani, hawa viongozi wa leo wakiwa wafa, wakiambiwa sema untukua nini kwa raia, wataweza kusema? Hawawezi. Unchukua Mambo mengi, mambo mengi hata hayahesabiki. Wenye kuwa tu huku fanya hivi, fanya ufisadi tu, lakini ujue kila shilingi moja, kila senti moja unayochukua utaulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Rabbi, utaulizwa moja baada ya nyingine. Hapa sahali tukua unavyotaka. Lau kama wangelikuwa watu wajua, msingeona leo watu wajipigia madebe hapa. Mimi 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 mimi, yule yule hivi, msingeona. Rabbi, lau kama wangelijua masuhulia watakayoyabeba mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, wallahi ni mazito sana. Wala usimuonee wivu aliyepewa uongozi, usimuonee wivu. Na ndio maana msianze kusema sikubali, sikubali, shukuru wewe, usiseme sikubali, wewe shukuru. Hayo waatieni wasiomjua Allah subhanahu wa ta'ala, kufaru watasema, lakini Muislamu ajua kuwa ule mzigo aliopewa yule ataulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Bakr as-Siddiq asema hivi, mwanangu, kimbilia hivi nilivyovipata vipeleke kwa Umar al-Khattab, kisha mimi si khalifa tena, Umar ndo atakuwa khalifa baada yangu, mpelekee. Waqala wallahi lawadidtu anni kuntu hadhihi ash-shajara tukalu wa tu'dadu, mimi natamani ingelikuwa ni huu mti waliwa wakati wafanywa nini, ingelikuwa mimi ni huu mti, atamani kuwa mti. Faqarin al'an man yata'ammalu fi hali as-sahabati radiyallahu anhum yajiduhum ashab a'mal mukammalatin wa ta'atin mutammamatin wa fi alwaqti nafsihi khaifun. Hebu pima sasa baina ya masahaba na sisi tulivyo, utapata kuwa masahaba walikuwa ni watu wanaofanya amali zilizokamilika na mambo ya taa yaliyotimia, na wakati ule ule waogopa sana. Wa nahnu muqassirun wa mufarritun wa fil waqti nafsihi aminun. Sisi tuna upungufu katika ibada zetu, zina matatizo, na wakati ule ule tuna amani kuwa hapa tushafika. وفي هذا المعنى يقول الحسن البصري رحمه الله: إن المؤمن جمع إحسانا وشفقة وإن المنافق جمع إساءة وأمنا. مؤمن الحسن البصري يسمى amekusanya vitu viwili, wema na hofu, afanya wema na yeye. Ama munafiq amekusanya baina ya mawili, amali zake ni mbovu na ameaminisha na adhabu ya Allah au na haimpati. وقال ابن القيم أيضا: رضاء العبد بطاعته دليل على حسن ظنه بنفسه وجهله بحقوق العبودية. Kule mja kujiridhia kwa ile taa aliyoifanya ni alama ya kuwa ajidhania nafsi yake vizuri na ni mjinga, hajafahamu haki za ibada, haki za yeye kuwa mtumwa wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa adami amalihi bima yastahiquhu ar-rabb jalla jalaluhu wa yaliqu an yu'amalu bihi, na ni alama ya kuwa hajafanya amali ambazo astahiki kufanyiwa Allah subhanahu wa ta'ala na zalingana na vile anavyotakikana watu waamiliane na yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hasilu dhalika anna jahlahu binafsihi wa sifatiha wa afatiha wa uyubi amalihi wa jahli bi rabbi huquqihi wa ma yanbaghi an yu'amala bihi yatawalladu minhuma ridahu bi ta'atihi wa ihsani dhannihi biha. Hasil ya hayo yote ni kuwa mtu asiyejijua nafsi yake na sifa zake na aibu anazozifanya na ujinga wa kutomjua Allah subhanahu wa ta'ala na haki zake na yale ambayo yampasa kuamiliana na Mola wake Allah subhanahu wa ta'ala, hili ndiyo laza mtu kuridhia ile taa aliyoifanya akawa na husnu dhanni na nafsi yake. ويتولد من ذلك من العجب والكبر والآفات ما هو أكبر من الكبائر الظاهرة من الزنا وشرب الخمر والفرار من الزحف ونحوها. الله أكبر. Na natija yake pia yazaa ujub, kujiona na kibri, maafa ambayo ni makubwa zaidi kuliko madhambi makubwa yanaonekana kama uzinifu, kunywa pombe, kukimbia katika jihad na mfano wake.
Faridha bitaati min ruunati nafsi wa hamaqatiha, mtu kuridhia zile taa alizozifanya akajiona amefika ni katika upungufu wa akili ya nafsi na upumbavu wake. Wa arbabu alazaim walbasair ashaddu ma yakununa istighfaran uqayba at-ta'ati lishuhudihim taqsirahum fiha wa tark القيام لله بها كما يليق بجلاله وكبريائه سبحانه وتعالى والله المستعان. Ama wale watu wa azima wenye kufahamu utawaona wana istighfar nyingi sana pindi tu wanapomaliza taa, waomba istighfar sana. Kwa nini? Waona ule upungufu katika nafsi zao na kuwa hawajamsimamishia Mola wao ibada kama anavyostahili Allah subhanahu wa ta'ala. So haya ukiyafahamu ni muhimu sana ili kusaidia kubakia salama ibada yako kama Muislamu. Wallahu musta'an. Naktafi bihadha alqadr. Wallahu ta'ala a'lam. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.